Mama. Vipi mwanangu? Mama.
Baba,
Mbona unalia?
hamna kitu.
Hii hali mwanangu sikufanye uwe hivyo. Binadamu tumeumbwa, kila mtu ana namna yake. Alilokupangia wewe hakufanya makosa. Pia anaweza akanifanyia na mimi. Hali hii sikutie unyonge mpaka ukae hivyo unalia, unanungunika sana. Mwisho utamkufuru Mwenyezi Mungu. Kizuri zaidi, rais wetu sasa hivi ametoa fursa kwa walemavu. Hili linawapa nguvu sana. Tizama sasa, wewe unajiona kuwa ni mlemavu, unakuwa mnyonge kiasi hicho, lakini ona umeweza kufua, ukaanika nguo, lakini wenzio wote wengine hawawezi. Kuna mtu kunyanyuka hata hatua moja hawezi. Wewe leo unaweza wa kusimama ukafua na ukafanya shughuli zako zingine. Rais ametoa fursa, walemavu wanapata nafasi sasa hivi, wanakuwa mawaziri kwenye sekta chungu mzima. Naomba jisikie kuwa ni mtu wa kawaida tu kama walivyo watu wengine. Mwanangu,
Sawa baba, lakini baba, Mungu kaninyima uwezo wa kuona, lakini amenijalia uwezo wa kuhisi. Hata nifanyie kitu chochote kibaya, mimi nitajua tu.
kuna nini kwani?
Baba, mimi nilikuwa sitaki kukwambia hili, lakini inanibidi nikwambie.
Sema mama.
Vinego amenisaliti.
Vinego huyu amekusaliti?
Ndiyo baba. Niseme kuja na mwanamke wake hapa nyumbani kwangu.
Vinego huyu ana nini? Na kipi umemkosea?
Mimi hata sijui baba.
Hili mimi sitaweza kulivumilia kwa kweli.
Na mbaya zaidi baba, uchafu wake anakuja kuufanyia hapa hapa nyumbani kwangu. Amemtuma mwanamke wake Wandema aje kunitukana hapa hapa kwangu.
Ina maana anatembea na Wandema?
Ndiyo baba.
Wandema huyu mwenda wazimu hapa kijijini? Mwanangu amekumbwa na nini sijui. Hili mimi sitalivumilia. Amekuja kufanya uchafu wake hapa nyumbani pako. Na tena bado vile vile amemtuma kuja kukutukana. Anakunyanyasa kwa sababu huoni? Anakunyanyasa kwa sababu gani? Mbona hiyo miaka ya nyuma ulipokuwa unaona kuyafanya haya? Huyu Wandema kwanza ni mwenda wazimu. Mtoto anajulikana hapa kijijini ngubula kabisa. Hana hata anachofanya cha maana hapa. Kila mtu anamjua tabia zake za kishenzi. Mimi mwenyewe keshawahi kunisukuma huko barabarani. Amenitusi vibaya mno. Simtaki hata kumuona. Leo namleta hapa. Kitendo hiki mimi sitakivumilia. Kwa hili mwanangu lisikutie unyonge. Ukikaa hapa nje ukalialia namna hii, utawapa watu faida bure, naweza wakajaa hapa bila sababu yoyote. Naomba mama, tutoke sasa hivi uingie ndani ukapumzike. Mimi namfuatilia huyu Vinego. Ili hali sitaivumilia hata mara moja. Hawezi kukutesa namna hii. Unakosa gani ulilofanya mwanangu? Taratibu, taratibu hapo chini. Taratibu, kuna mti hapo. Nyamatimbwa! Nyamatimbwa! Wewe Nyamatimbwa!
Hey! Sasa hivyo unavyoniita hivyo kwani vipi? Kuna mtu kafa, eh?
Nakwambia hivi, kila mchuma janga ula na wakwao. Lakini hili Vinego hatakula na mimi, atakula na kikeni kwenu.
Kuna nini kwani?
Hivi kweli wewe kumtuma Vinego amtume mwanamke wake kwenda kumsalisha yule mwanamke pale? Eti kwa sababu yule si labda ni mlemavu au kipofu? Hili ni kosa kubwa analolifanya.
Unajua baba Vinego, vingine unajitwisha. Hii mara ngapi nakwambia? Vingine unajitwisha havikuhusu. Sasa nimemtuma akafanyeje? Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Yule wa kiume angekuwa wa kike kweli ungeniambia mimi niseme naye. Yule dume mwenzio wewe ndio wa kuongea na mimi na nihusu nini?
Sawa, lakini sasa yule mtoto kila siku yuko jikoni na mamake. Ina maana wewe ndio unamkuadia yule.
Kwanza ninamshukuru mwanangu amejiongeza. Hivi kuwa wewe kuweza? Huu mwaka wangapi sasa? Watano. Wewe unaweza? Eh?
Sasa kwa hiyo unayoongea ina maana kwamba huyo anayekuja atakaa hapa miaka mingapi azae naye? Kama hakuzaa
Nakwambia hivi, kwanza wewe ninakusitai. Habari zako Nyantembo kule mimi zote nazisikia. Umeshaona mimi nimeongea? Cha ajabu hapo ni. Sasa hizo habari nyingine hizi jishushe.
huyu Vinego hata muoa yule mwanamke kama mimi ndio babake.
Sasa mwenyewe kampenda simu wewe vipi?
Ampende wapi? Kwani yule wa mwanzo alimpenda nasi? Alimpenda mwenyewe akaoa. Kupata matatizo yale sio sababu.
Vingine vipunguze, sio havikuhusu. Hivyo vyake mwenyewe.
Wewe ndio mshawishi hivyo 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 vyako mwenyewe, vyako mwenyewe, wewe ndio mshawishi mkubwa.
Sasa wewe hapo unanichokoza. Hapo sasa unanianza. Hapo sasa unanichocha. Tena kumeho. Wewe haya. Mimi nimekuchoka na vitendo vyako na vinego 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 kila kupita vinego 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 vinego.
Ama kweli samani ya tembo jino lake.
Bwana wewe. Nimechoka mimi na hau zako. Yeye mwenyewe kapenda hapa ni mwenyewe. Nimepita pale kwenu naulizia na mbona Ndema kaenda kuokota korosho. Umepata visado vingapi?
Viwili tu mama yangu.
Uvivu huo.
Sio uvivu mama yangu. Wewe unafikiri kazi ndogo?
Nipi habari?
Salama, nimeitikia wito wako.
Mimi kama kawaida yangu nakuuliza nasemaje wewe mwenzio?
Ongea wewe mama yangu.
Yaani mimi hapa ninachokitaka mpaka ninahakikisha kwamba unanitolea yule. Mimi nataka unitolee wewe nuksi balaa huko ndani nimetabanika na nimechoka sasa. Sasa hapa ninakwambia mimi ndo mwenyewe. Mimi ndo kila kitu. Huyo Vinego ametaka, hakutaka, anapoa. Yeye anasemaje bwana?
Unafikiri mama mimi nina shida? Tatizo huo ukewenza ndo siuwezi mimi.
Huo ukienda sio tatizo. Mimi ninachotaka kukwambia mimi shaka wewe mwenzio anasemaje? Na kama unamuona ana mwelekeo, wewe ibebe tu. Ukishaibeba tu mwanangu, mbona sio tatizo?
Umeongea mama kuhusu hilo? Do, nasubiri tu hiyo shughuli ipite. Kwanza inawezekana hata na hiyo shughuli isipite.
Yaani hicho ndo cha kukifanya bado mapema. Mwanangu mimi ninakupa huo mpango. Hakuna mganga hapo, hakuna mchawi. Mchawi wewe kujibeba.
Hilo limeisha mbona mama yangu?
Kisha beba mimba yako. Basi mwanangu ndo kama hivyo tulivyoongea.
We binti, umefuata nini hapa kwangu?
Sasa leo nao swali gani unalomuuliza?
Sikutaki hapa kwangu, ondoka.
Sasa ufuata nini amekufuata wewe?
Babu we, ukija kwanza salimia, alafu mimi sijakufuata wewe. Upo? Nimemfuata mama yangu. Au wewe ndio ulioniita?
Nimesema sikutaki hapa kwangu, ondoka. Huyo mama yako, hivi vyote unavyotumia hapa ni mali yangu mimi. Kwa hiyo mimi mmiliki ndio nakwambia ondoka.
Na mimi nasema sijakufuata wewe.
Wandema, Wandema mwanangu. Mambo mengine nenda mwanangu, tutaonana. Kama vile tulivyoongea wewe nenda.
Haya, angalia kwa. Na ili kubwa zima nalo ili. Mtoe yule, napenda sana. Uje mkae wewe hapa. Nyumbani kwangu kubwa zima linashiriki vitu visivyokuwa na mpango kila siku.
Alafu wewe mzee wewe mzee matatizo mengine unayataka. Kwa sababu mtu atakuheshimu wewe, mwisho sasa atakuvunja heshima. Sasa hayo unayoyataka na wewe hayo.
Yule mtoto namiliki mimi. Wewe nakumiliki mimi. Hii nyumba namiliki mimi.
Bwana wewe.
Haya maeneo yote hapa mimi ndo mwenye mji huu. Lazima wote mtatii amri yangu.
Bwana wewe, usiniharibie siku. Nenda na safari zako. Unajua kuna mambo mengine. Mtu si ndio unaweza ukaamka ndio tu mtu atakuharibia siku sasa mimi nitakujibu hapa. Alafu bwana utampata mkosi. Wewe ni chokozi.
Wahenga alisema mzigo ubebe kwenye kiroba, ukibeba kwenye pakacha matatizo ndio kama haya sasa.
Kama hivyo.
Basi pole pole mwanangu, utapona shangazi, utapona mwanangu. Taratibu mti, taratibu, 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 taratibu mwanangu.
Mwanangu, Mungu atakusaidia.
Hali zenu jamani.
Hali si hali, ndo kama hivi unavyotuona. Na mchecheza hospitali hivyo. Mwanao alivyokuwa mshenzi. Ana siku ya tatu leo hajarudi hapa nyumbani. Na mbaya zaidi simu kazima. Kweli huu binadamu?
Kama mlimpigia simu hapo kumpata, basi mngenipigia mimi. Ningewahi mimi hapa.
Nafikiri katika hilo tusameheane. Haya basi, ngoja nimchecheze kwanza hospitali.
Hapana. Mwenye jukumu hili ni yeye. Hawezi, wewe upaswi kuhangaika kumshughulikia huyu wakati yeye yupo. Anahangaika kwa upumbavu wake tu. Ili nakuomba wewe mrudishe ndani huyu, mpumzike hapa. Mimi namfuata alipo na pajua, nitakwenda kumkurupua huko atarudi hapa.
Nafikiri labda mtukute huko basi hospitali.
Hapana, hii jukumu lake. Naomba wewe subiri tu hapa. Sasa hivi naenda kumkurupua huko. Yeye nisubiri.